Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Habari yako mtumishi wa Bwana, habari yako ndugu yangu unayesikiliza. Naamini Mungu ni mwema kwako na kutendea mambo makuu katika maisha yako. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa wema wake na fadhili zake. Basi ni vema imependeza Mungu leo tuweze kujadiliana neno la Mungu, lakini kabla sijaendelea, tatamani niombe kwa ufupi, lakini pia tutatoa taomba kwa tu niombe tu. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya neema yako. Tunasema asante kwa kuwa imekupendeza. Kila mmoja anayesikia maneno haya, ninaomba Mungu apate kumgusa. Turehemu, tusamehe, tutakase. Tunakaribisha uwepo wako katikati yetu. Tunaomba Mungu tuweze kufundisha kile ambacho kimekusudiwa. Yamkini Bwana, neno hili linaenda kumbadilisha mtu maisha yake. Naomba katika jina la Yesu, amen. Mtumishi wa Bwana, naenda kufungua maandiko katika kitabu cha Mathayo 28. Naomba tusome wote Mathayo 28 kuanzia mstari ule wa 17 mpaka mwisho ambao inaishia mstari wa 20. Na pia tutasoma Marko 16 kuanzia 16 na pia kuna mstari mwingine tutatoa. Naomba nasoma hapa Mathayo 28 kuanzia mstari ule wa 17 mpaka ule wa 20. Neno nasema hivi: nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Na 8. Yesu akaja kwao akasema nao kwamba, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Yes. Na pia atasoma Marko 16 kuanzia mstari wa 16 tukiwa naendelea kuzungumza. Kwa nini nimeleta maandiko? Haya ni maandiko ambayo yanaongea kwa habari ya agizo kuu ambayo Bwana Yesu alitupatia. Ndugu yangu, naomba ufahamu kwamba wewe ni Mkristo, ukiwa ni Mkristo au bado ni mgeni au ni mchanga au ndo unataka kuingia kwenye imani. Katika vitu ambavyo Bwana Yesu aliwahi kuzungumzaga na kanisa lake ni kwa habari ya hii kitu kinachoitwa kuhubiri Injili. Hii kazi ilikuwa ni maagizo ambayo kabla Yesu hajaondoka duniani. Huwa tunasemaga mausia ya mtu wa mwisho anapoondoka huwa ni maneno ya muhimu sana, yanapewa umuhimu mzito mkubwa sana ya kuzingatia. Ndio. Ni kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu Yesu wakati huo anatoa maneno haya alikuwa ametoka, ameshakufa, wakati amefuka, anakaribia kurudi zake mbinguni. Kwa alikuwa ameita wanafunzi wake wakakusanyika pale katika mlima wa Mizeituni na kaa anatoa haya maagizo. Na maagizo yenyewe ilikuwa ni kwenda ulimwenguni wote kuwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi na kuwabatiza pamoja na kuwafundisha wale wote aliowafundisha Yesu na kuhakikisha watu wanadumu katika fundisho hilo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba turudie kusoma hapo. Nenda tu taratibu, sio taratibu, nasoma tu mstari kwa mstari. Yesu akaja kwao akasema, akaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. 19, basi nendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkabatiza kwa jina Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Kwa agizo hapa nakwambia enenda wewe na mimi tukafanye mataifa kuwa wanafunzi. Na mtumishi wa Bwana. Kwa hiyo kuna wajibu wa kufundisha neno la Mungu. Yes. Kwa wale ambao ukiwaendea wakiamini, unaona, una wajibu wa kufanya kuwa wanafunzi. Ndio mtumishi wa Bwana. Alafu wewe unayetakiwa kuenenda, unatakiwa pia hawa wahakikishe wanabatizwa. Kwa hiyo kuna maneno elimu ya kwanza ambayo unatakiwa kwenda kufanya, kuwafundisha watu wakishaelewa wakampokea Yesu, kuna jambo la hatua lingine na kuwabatiza. Kwa hiyo pia kuna maarifa mengine unatakiwa wafundishe hawa wanaoamini ili uitimize hii neno. Neno mtumishi wa Bwana. Na pia anasema mstari wa 20, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Neno mtumishi wa Bwana, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Naruka kwenye Marko 16:16. Neno nasema hivi, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Hilo la kwanza. Yesu anaweka wazi kabisa Naomba nirudi nyuma kidogo. Kuanzia Marko 16 kuanzia mstari wa 14. Baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa kila, akakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakusadiki wale waliomwona alipofufuka katika wafu. 15. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Kwa hiyo unasikia agizo linavyoanza, inafana ile la Mathayo 18. Enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa, anasema mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Na ndio mtumishi wa Bwana. Hapo tunaongea watu hapo, sababu watu ndo Yesu aliwafia akaelekea msalabani. Anasema enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Hii ni wajibu. Tunapaswa watu tuhubiri Injili. Jambo la pili, akawa amesema yule aaminiye na kubatizwa ataokoka. Kwa yule ambaye anayemwamini Yesu kupitia ile Injili unayomhubiria. Biblia inasema Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye. Hiyo ni tafsiri ya maana ya Injili kwa lugha nyepesi sana ambayo kwenye Biblia yuko katika Warumi kama sikosea ni 8 au 11, 6, something, kitu kama hiko. Ni uweza wa Mungu kuleta wokovu kwa kila aaminiye. Anaendelea kusema kwa Myahudi kwanza na Myunani pia. Injili ilianza kwanza Yerusalemu kwa Wayahudi, alafu Yunani manake mataifa ambao ndo sisi. Na ndio mtumishi Bwana. Kwa Yesu alianza kwa wale Wayahudi au Wayahudi kwanza, alafu baada hapo Wayahudi wao walipokea kupokea ikahamia kwa mataifa. Kwa miaka wakati ule mmoja wa mitume ambao walipewa agizo kubwa sana ya kuhubiri kwa mataifa alikuwa ni Paulo. Paulo alifanya kazi nzuri sana, lakini alikuwa wengi wengi wengi. Na Filipo alihubiri, kina Barnabas alihubiri, na wako wengine ambao tunashuhudia matendo makuu yaliyofanyika ambao mpaka leo hii tunasimama katika wokovu. Na kwa kuhubiri kwao Injili imekuwa endelevu, ikatoka kule Asia ikaenda Ulaya, ikaenda Marekani. Unaona eh? Baada hapo ikaja kufika Marekani na pia ikafika huko Afrika. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa maana hakika Injili imehubiriwa. Sisi ambao mataifa tumepata neema ya kuipokea hii Injili. Kwa hiyo Biblia inasema enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Anasema aaminie na kubatizwa. Kama tulivyosema mwanzoni pale, kuna swala la kuamini. Kwa mtu ukienda kumhubiri akikuamini, unaona, akiamini huyu Yesu unayemzungumza, kwa sababu Yesu ndiye aliyetupa hii kazi. Yeye ndiye ametupa hii kazi, kanisa lake, mwili wake, watu wake. Na nao mtumishi wa Bwana atakuja kuongea vizuri nini maana ya kanisa. Kanisa sio dini mpendwa. Dini ni dini, ufalme wa Mungu au nisemaje, Yesu kama Yesu sio dini. Wala Ukristo haijawahi kuwa dini. Na naelewa eh? Ni kitu tofauti kabisa. Yesu alikuja kuhubiri kwa habari ya ufalme wa mbinguni, na yeye akiwa na ufalme wa huo ufalme wa mbinguni. Ndio maana kuna sehemu Yesu anasema, anamwambia Pilato, ingekuwa mimi ni wa dunia hii, wa ufalme wa dunia hii, watu wangu wangenipigania, lakini kwa kuwa ufalme wangu sio dunia hii. Unaona eh? Wewe hapo, unaona eh? Ambia wewe ndio maana niko hapa. Kwa hiyo naelewa kabisa Yesu hakuwahi kuletaga hata siku moja dini. Kwa hiyo hapa sizungumze kwa habari ya dini. Tunapopokea Yesu, unapoenda kuhubiri Injili, hapa niongezee hapo na nagusa nizungumze hapo. Tunapoenda kuhubiri Injili, tunamhubiri Yesu akiwa ni mfalme. Na watu wampokee mfalme wa falme kwa sababu anao ufalme. Ufalme wake unatawala uumbaji wa mwilini na rohoni. Na nao mtumishi wa Bwana. Biblia inasema Mungu ni roho na mwabudu yeye wapasa mwabudu katika roho na kweli. Yesu ni mfalme ambao ufalme wake hauko bado, hauko hapa duniani. Hujakaa, utakuja kukaa tu wakati wake ufika, lakini wakati wenyewe umekaribia. Utakuja kuongea, Mungu atajalia, ataizungumza hilo. Lakini huo ufalme unaingia ndani ya moyo wako. Na Yesu anakuwa mfalme wa falme. Kwa sababu hiyo Yesu kama Yesu tunampokea kama mfalme anakaa ndani ya moyo wako. Kuna sehemu nyingine Biblia inasema ufalme wa Mungu sio kula wala kunywa, bali ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Nasikia eh? Kwa uwepo wa Mungu unadhihirishwa kwa njia wa Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, huo ni ufalme. Anasema kwamba nikitoa pepo kwa kidole cha Mungu, anasema basi ujua, unaona ufalme wa Mungu umeajilia. Kwa Yesu kama Yesu analeta ufalme. Wanasema tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Ufalme anauleta na uingie ndani yako, sio dini, sio dhehebu. Sasa dhehebu na dini ni nini? Dhehebu na dini Ni utaratibu mzuri ambao sisi wanadamu tulijiwekea pale tunapokusanyika, tukusanyike kwa utaratibu fulani mzuri. Sasa ule utaratibu umekuwa ukienda ukienda ukikua ukikua, watu wakafika sehemu wakaitengenezea utaasisi, wakatengenezea sheria, wakatengenezea miongozo. Ukitaka kuenda hivi, ukitaka kumtumika katika kusanyiko letu nenda hivi hivi na hivi. Hizo ndo dini. Kwa hiyo hata siku moja usije ukadhani kwamba kwa kuwa uko kwenye taasisi, yani kwenye dini fulani au dhehebu, basi ukadhani ni moja kwa moja ndio ufalme wa Mungu. La hasha, mtumishi wa Bwana. Yesu alisema wazi kabisa, nami nitalijenga kanisa langu. Anasema, alianza kumwambia Petro kama damu na nyama havikufunulia hili. Anasema bali ni babangu aliye mbinguni. Anasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu hayatalishinda. Kanisa sisi ndo tumekuwa ndo kanisa la Yesu, ndo akiwa ndo kichwa chetu, kiongozi wetu, mwongozi wetu, mfalme wetu. Kwa mimi naye ndio kanisa. Kwa hiyo dini dhehebu haijai kuwa kanisa. Lakini tunapokusanyika, pale tunapokusanyika, unaona, nao ni kwa ni kanisa likikusanyika sehemu moja tukawa kitu kimoja, tunakuwa ni nasemaje, nao inakuwa ni kanisa vile vile. Kwa sababu ile kusanyiko. Tukitawanyika kila mtu anaendelea kuwa kanisa, na Yesu ndiye anakuwa kichwa cha kile kanisa. Ndio maana kuna madhabahu ili Yesu aweze kusema na sisi kupitia yule kuhani anayesimamia. Bwana Yesu asifiwe sana rafiki yangu. Kwa hiyo kanisa ni kanisa, na ufalme wa Mungu ni ufalme wa Mungu, dhehebu ni dhehebu. Usije ukachanganya hichi kitu. Na naweka wazi hili jambo kwa sababu kumekuwa hadi kuna kitu kinaitwa midahalo ya kushindania dini. Lakini ngoja nikupe mfano uone tofauti kubwa katika ufalme na dini na dhehebu. Amri ambayo tuliopewa kwenye ufalme wa mbinguni ni amri gani? Ni amri ambayo inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Na akasema amri nyingine ni hiyo hiyo inayofanana ambayo mpende jirani yako kama nafsi yako. Ukiangalia hiyo amri haina uhusiano wote na kitu chochote kinachoitwa dini au dhehebu. Haina uhusiano wa kitu chochote. Tena ukiangalia, endapo watu wote tungeshika amri, kusingekuwa na vita, ugomvi, hakuna, kusingekuwa na dhambi duniani. Na wote tungeishi kwa upendo. Hata ambaye ingawa anaitwa maskini alikuwa anaishi kwa furaha, kwa maana wote tungemjali. Hata ingekuwa ni mgonjwa, wote tutamjali. Kwa hiyo na mtumishi wa Bwana anaposema kwamba ufalme ni ufalme, unaona dini ni dini. Kwa hiyo unapoongea kwamba twendeni ulimwenguni kote tukahubiri Injili kwa kila kiumbe, Biblia inatuambia kwamba sisi ambao tumepata dhamana kumjua Yesu tuna wajibu. Mtu anapoamini, usiishie tu kumuongoza sala ya toba, unatakiwa ufanye jitihada kama atakuwa ameridhia, mfundishe kwa habari ya hichi kitu tunachoita ubatizo, ili naye pia abatizwe. Kuna maana kubwa sana ya kubatizwa, tutaongelea tena. Biblia inasema katika Yohana 3:3 na kuendelea, amin amin nakwambia mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho kamwe hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Unaona eh? Kwa kuna maagizo ufalme wa Mungu umetuwekea sisi hapa. Mtu yote akitaka kuokolewa, sasa sema aamini na kubatizwa ataokoka, ataokolewa. Unaona eh? Ataokolewa kutoka wapi? Biblia inatuambia katika Kolosai 1:13 nasema kwamba naye alituhamisha kutoka katika ufalme wa giza na kutuingiza katika ufalme wa mwana pendo lake. Bwana Yesu asifiwe. Huo mwana pendo lake ni ufalme wa Yesu Kristo, unaona eh? Na katika upendo wake, na tunatolewa katika ufalme wa giza. Mtu yote ambaye hayuko ndani ya Yesu, huyo yuko kwenye ufalme wa Shetani. Biblia sehemu nyingine inasema mtu yote atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Anasema ni mtumwa wa dhambi. Sasa unaposema mtumwa wa dhambi, mtumwa wa kitu gani? Mtumwa wa adui wa Shetani. Anasema lakini kama mwana akikuweka huru, utakuwa huru kweli kweli. Anarudia kusema kwamba mtumwa, anasema kila mtu atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Anasema na mtumwa hakai nyumbani siku zote, lakini kama mwana akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli. Kwa hiyo anaongea mwana akiwa ni mwana yeye ndio mfalme. Unaona eh? Yeye ndo anaweza kumweka mtu huru kutoka katika utumwa unaoitwa dhambi unaosababishwa na Shetani. Kwa hiyo naendelea kusema kwamba mtu endapo akiamini Injili akiokoka, kinachofuata lazima abatizwe. Unaona eh? Hizi Injili ambazo tunaishia tu watu kuhubiri Injili, hatua lazima uzingatie kwamba kuna kubatizwa. Unaona, ni agizo la Bwana Yesu, sio hata agizo langu. Naweka tu msitizo. Miaka yote ya zamani walikuwa kina Paulo akihubiri Injili, kinachofuata ni kubatizwa. Kornelio alivyoamini Injili alibatizwa. Yesu mwenyewe kabla hajaanza huduma alibatizwa. Wanafunzi wote walibatizwa, kila mtu alibatizwa.
Inakuwaje leo hii swala la ubatizo alipewa uzito wake? Sielewi kwa nini, lakini najua ni kazi ya shetani. Na ashindwe kwa jina la Yesu. Lakini naomba nikufungue kwamba swala la ubatizo ni kanuni ya ufalme wa Mungu. Na tunapoongea ubatizo, tutafafanua zaidi, lakini kwa haraka haraka ninaongelea ubatizo wa Yesu, ule ambao alibatizwa na Yohana Mbatizaji kwa kuzamishwa kwenye maji na kaibuka. Kuna maana yake, kila kitu kina maana yake vile, unaona? Unaona? Na ubatizo huo ndio huo tunaoongelea. Ubatizo umekuwa ukibadilishwa badilishwa. Unaona, ndio anasema dini ni dini, ufalme wa Mungu ni ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu na ubatizo wake ni huo ambao Yesu alituonesha, akatuambia inatupasa kutimiza haki yote katika Mathayo 13, samahani, 1:13. Anaongea hivyo na kuendelea mpaka 15 na kadhalika kama sikosea. Kwa hiyo anaposema hivyo kwamba alivyobatizwa Yesu inapaswa kutimiza haki yote, na akabatizwa na mwanadamu anaitwa Yohana Mbatizaji, sio uongo, ni kweli, ni hakika, amina na kweli. Kuna maana yake. Kwa hiyo muamini, unapoamini Yesu, kinachofuata ubatizwe. Ukishabatizwa, kama Yesu alivyosema kwamba unabidi ukae sasa ukafundishwe. Unaona? Unabidi ukae katika mafundisho, kwa sababu huwezi kumtumikia Mungu usiyemjua. Unaona? Huwezi kumwabudu kumjua. Yaani ufalme ana utaratibu wake, mambo anaendaje. Na ni ufalme ambao ndo unajaza ulimwengu wote na dunia yote, na kuna vitu vingi vizuri sana unatakiwa uvijue. Na katika kumjua Mungu ndio unapoanza safari yako ya wokovu, ya kukulia wokovu. Nitasoma maandiko mengine. Ukishaingia katika ufalme wa Mungu kama nilivyokuambia pale, unaona? Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Unaona? Kuna mistari mingine itakuja kuongea mingine, lakini kwa tamani katika Mathayo 28 tukirudi, maandiko yananiambia hivi, na kuwafundisha kuyashika yote niwaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo kuna kufundisha. Unaona? Na wewe ambaye unaamini unapaswa ufundishwe neno la Mungu. Sasa tunaongea vitu gani vya kufundisha? Nao ni vitu vya muhimu niviongelee. Kuna mafundisho ambayo ni muhimu sana uyajue, ambao ndo tunaitaga ni tunaweza kwa mujibu wa Biblia, mimi nachukulia kama ni foundation teaching, sio mimi, ni maandiko haya. Kuna maandiko ambayo yaliweka wazi kabisa, tena alimeongea katika kitabu cha Ibrania, nitaonesha vizuri sana. Hayo ziko vitu sita. Unaona? Na nimefanya hivi vitu sita nikimaanisha kwamba ni foundation teaching, yani mafundisho ya nini? Ya ufalme wa mbinguni ya msingi. Unaona? Sababu kuna mafundisho ya dini, kuna kila dini na dhehebu siku hizi nasema ina misingi yake. Unaona hicho kitu kinapotosha, ishindwe kwa jina la Yesu. Ni mingine ni misingi mizuri, lakini kuna mingine shetani akiingia ana tabia, unajua ana bring, kuna kitu inaitwa contamination. Yaani kitu ni kisafi kikishakuwa contaminated, yani kikiingiwa na kitu kichafu kingine, pamoja na usafi wake kitai inakuwa kichafu. Unaona? Hiyo inaitwa contamination, kama ni kitu kilichochanganyika na uchafu. Kwa hiyo kile kitu kinachokuwa safi kinakuwa kichafu. Unaona? Hata ujaze maji vipi, ikiendelea kujaa, ukiendelea kujaa, unachofanya tu na dilute concentration ya uchafu, lakini bado maji haya ni machafu. Ni pako umwage, uweke mengine mapya masafi. Na endelee, na bidi uendelee kuweka maji masafi. Sasa naomba tu nitoe foundation teachings ambazo zimeainishwa kwenye Biblia kama ndio msingi wa ufalme wa mafundisho ya msingi. Na hayo ndio tukatumia mwanzoni. Ingawa kuna na hayo ndio mwanzoni taanza nayo. Ziko sita, nilisema tafundisha moja, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano mpaka ya sita. Na yeah, kwa hiyo nitafundisha kwa lugha ya Kiswahili na pia hii somo hili naongea hivi nitaongea kwa Kiingereza. Unaona? Natamani kupata wasikilizaji aina wawili. Kwa ambao wanaongea lugha yangu ya Kitanzania, ameambia lugha ya Kiswahili inatawala Afrika Mashariki, nafika sehemu imekuwa maarufu, wanataka washaingizwa kwenye Umoja wa Mataifa na wanataka ikiwezekana iwe lugha ya Afrika nzima. Sasa kuna umuhimu wa kuongea Kiswahili, hiyo namba moja. Namba pili, lugha ambayo inatumika duniani kote kwa mataifa, watu wengi wanaweza kusikia tukaelewana, ni lugha ya Kiingereza. Nashukuru Mungu naweza kuongea Kiingereza, naweza kuzungumza, kwa hiyo nitaizungumza hivi hivi. Hii neno natamani kwa hiyo tu niendelee. Nachotaka kwa kingine nachokueleza ni kwamba fungua Petro wa kwanza mlango wa pili. Ewe ambao unanisikiliza, Petro wa kwanza mlango wa pili, tunakaribia kumalizia. Nataka nikuoneshe haya mafundisho ya msingi ambayo ya ufalme wa Mungu yameainishwa kwenye Biblia, hata sio ya kwangu.
Sababu naweza nikatumia mafundisho mengi. Mwenye nilipo manzia wokovu wangu, nilipoanzia kanisa niosali, nao wana utaratibu mzuri, wana misingi mizuri sana, na ningetamani kutumia hiyo. Lakini kwa kuwa Biblia tayari ishaainisha, sina haja kutumia hiyo. Naelewa eh? Nitatumia Biblia. Sababu hiyo ndio sehemu yote ambapo pako ndoto, huo ndio ufalme. Kama ufalme unasema hivi, ndio hapo hapo tunakaa. Hatukae kwenye msingi ya kidhehebu fulani, hatukae kwenye msingi ya dini fulani, ni kupotezeana muda. Sababu humo humo ndipo watu wanachanganya vya kwao ili ubaki kwenye hilo dhehebu, washindwe jina la Yesu. Lakini Mungu yuko dynamic. Huwezi kumfunga Mungu katika dhehebu au dini. Sijui unanielewa eh? Basi niendelee kusema kwamba Petro kwanza mlango wa pili tutasoma mstari wa kwanza na wa pili, lakini ambapo nachotaka tu tugusie nacho kitakachokizungumzia hasa kinatoka katika Waebrania mlango wa 5. Lakini kabla hujafika huko tufungue Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro namaanisha mlango wa pili kuanzia mstari wa kwanza hadi nne. Biblia inasema hivi: basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote. Mstari wa pili, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu, ikiwa mmeonja kwamba Bwana ni mwema, ni mwenye fadhili. Asema ni mwenye fadhili. Mstari wa 4, mwendee yeye jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Bwana Yesu asifiwe. Na maneno kama yananigusaga tu. Feels very good. Kwa hiyo nikiendelea kusema kwamba katika hili andiko Biblia inavyosema kwamba kwa watoto wachanga waliozaliwa sasa, wewe ambao umemwamini Yesu, wewe Bwana Mwokozi wa maisha yako, Mungu akubariki sana. Na kwa kuwa umepata neema au utapata neema kubatizwa, na yeye Mungu akubariki sana. Utaenda kubatizwa, utapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Na pia Biblia inaongelea kwa habari ya kufundisha. Sasa ni vitu gani ufalme wa Mungu umeainisha? Na kuambia ule mchanga utamani sana maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Maziwa yasiyogoshiwa ni maziwa ambayo hajaongezewa maji, ni pure milk. Maziwa ambayo ukianywa unapata afya. Ikiwa maji ya maziwa yakiongezewa maji sana inakuwa sio maziwa tena. Unaweza kuta unakunywa cream, unakunywa sijui nini, unakunywa maji yanayofanania, unakunywa maziwa yanayofanania. Yaani kwa ujumla unakunywa maji yanayofanania maziwa. Lakini pale yanaonekana ni maziwa lakini sio maziwa. Sijui unanipata eh? Na ikiwa zile sijui what happens, sijui nini kinatokea katika masuala ya rutuba, sijui ni virutubisho vile. Unaona, ikiwa ni kidogo sina ujuzi sana biolojia, labda nikafuatilia. Lakini Biblia inakataza kunywa maziwa yaliyogoshiwa. Kwa hiyo ni neno ambalo liliwekewa vitu ambavyo limekuwa contaminated, vitu ambavyo havihitajiki, sio unanielewa eh? Ndio naongelea hapo. Lakini sisi ndio tunataka kunywa maziwa halisi pure, ni neno la Mungu. Sasa neno la Mungu limegawanywa sehemu mbili, nitakuonesha huko mbele. Anasema kwamba mstari wa pili, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Kwa hiyo kuna kitu inaitwa kukulia wokovu. Yaani unapookoka unapokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, kuna mafundisho hayo. Kwa hiyo mafundisho yanayofuata ni ya ubatizo na ni sehemu ya kukulia wokovu. Kwa hiyo utaanza na nini maana wokovu, ambao tutakuonesha ni moja mafundisho katika zile sita. Kuna eneo la pili utaiona pale utatajwa, na kuna nani nyingine, yani ndio hicho hicho. Kuna mimi naweza kusema ni Roho Mtakatifu, utaiona tu, ambao nao ni sehemu. Ni hivyo hivyo Yesu alisema waaminie, kuna swala la kuamini, kuna kubatiza na kuna mafundisho. Kwa hiyo haya ndio yanaanzia, ndio haya ndio tunaita maziwa, the milk, very important. Kwa unaweza ukawa ni Mkristo, haya mafundisho hujawahi kuyajua. Unaweza ukawa unajua mawili au matatu au manne, na maana yake kwamba kuna vitu ulivikosa. Unaona eh? Inapasa uvijue. Na hivyo ndio tutakavyovitumia hata na kuwafundisha wengine, kwa sababu unaweza kaa na hoja swali kwa yule mtu ambaye basi nimeokoka, unaona eh? Natamani kumhubiri Injili. Nahubiri Injili vipi? Haya basi nimehubiri Injili, nini kinachofuata? Nafundisha nini? Basi hizo vitu sita ni vitu ambavyo sita Biblia imeandika. Kwa hiyo niendelee kusema kwamba ninaruka sasa, naomba twende Waebrania 5. Sasa hapo ndo kini mafundisho hayo. Kuanzia mstari ule wa 6, samahani, Waebrania mlango wa 5 kuanzia mstari wa 12. Unaona eh? Waebrania 5 mstari wa 12. Naamini umefika. Kwa maana iwapasapo, asema kwa maana Iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita. Mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu. Niendelee tu. Nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu, kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Naendelea mlango wa 6. Kwa sababu hiyo, tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tufikirie utimilifu, tusiweke misingi tena wa kuzitubia kazi zisizo na uhai, na wa kuwa na imani kwa Mungu, na mafundisho ya mabatizo, na kuwekea mikono, na kufufuliwa wafu, na hukumu ya milele. Na hayo tutafanya Mungu akijalia. Sasa leo Mungu ametujalia. Hapa Paulo alikuwa anazungumza kwa habari kama ili kanisa ambalo lilikuwepo hapo kama ndo hawa kwa Ibrania, unaona kwa jinsi ambavyo walikuwa wanavyoenenda, walionyesha kwamba wanahitaji mafundisho ya kwanza ya Kristo. Yaani walipaswa kuwa nao pia walimu kama mimi ninavyofanya hivi. Lakini Paulo akashangaa kwa jinsi ambavyo wanaona kiroho chao, yani kiroho, tuna spirituality kwa Kiingereza. Ameona jinsi ambavyo ukuaji wao hawajakuwa vizuri. Hawajakuwa vizuri, wakafikiria kiwango cha kuweza kuwa walimu, yaani hawajakuwa wakawa watu wazima kiroho. Akaangalia kabisa, ninyi pamoja umekaa muda mwingi sana umepita, lakini anasema sasa hivi kwa muda uliopita mlipaswa kuwa walimu, lakini ninyi mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu. Anasema nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Unaona? Ndio maana ni muhimu sana mtumishi wa Bwana. Unaweza ukakaa muda mrefu kwenye wokovu kwa sababu ya kutokwenda hatua hatua, yaani ukakulia wokovu, ukavuka hiki kituo cha ya uchanga vizuri kwa kunywa maziwa inavyotakiwa, mpaka ukakuwa kama mtoto anavyotakiwa kunywa maziwa mpaka afike sehemu anaacha kunyonya, anakula chakula kigumu, kama ambavyo mpaka Ibrahimu akamfanyaga sherehe mtoto wake Isaka siku ile ambapo alipoacha kunyonya. Kwa Kiingereza sema when the child was weaned kwa Kiingereza. Nilikuwa nimefuatia kidogo, ni alipoacha kunywa maziwa. Ni sherehe kubwa sana, maana yake ameanza sasa kuwa mtu mzima sasa. Anaanza kuanza kula chakula kigumu. Kwa maana yake sasa ataanza kukua haraka. Kwa hiyo sasa naye pia ni muhimu sana hiki chakula ukile, kwa sababu ni muhimu sana sababu hapo ulipo huna meno ya kutafuna, sababu ni mtoto mchanga kweli, bado unahitaji kubebwa. Kwa hiyo sasa ni mafundisho gani ambayo tunazungumza? Lakini tunaposema kubebwa, hatumaanishi kubebwa mwilini. Huna meno mwilini, ni rohoni, wewe ni mchanga. Lakini ukishaweza kusoma mafundisho kaelewa na ukakua hatua kwa hatua, ukajua mafundisho ukayatafakari, ukayashika na ukayaishi, hapo utakuwa umevuka, yaani unaweza kuvuka, umekuwa umevuka kituo cha utoto. Na ukuaji wa kiroho ni tofauti na mwilini. Unaweza ukakua haraka, yani haitegemei ukuaji wa kiroho, haitegemei kama mwili, haitegemei yani kama mwili unavyotegemea chakula, lakini si chakula chetu ni neno. Kwa kadri unavyovijua ukavishika ukavielewa, ndivyo unavyokuwa. Kwa hiyo ndio kitu kama hiko. Lakini lazima uwe makini jinsi unachokula. Sababu kuna wengine ukila kinakudhuru, kinakuua. Lakini kingine ukila kinakupa uhai na uzima. Ukipata neno ambalo maziwa halisi, neno la Mungu ambayo hajagoshiwa, ndicho ambacho unachokihitaji. Kwa hiyo unaweza ukakuta ukaenda naongea tu kingine, unaweza kuwa umepitia katika mafundisho mengi. Kwa mfano tulivyokuwa wadogo, kulikuwa kuna vile vinaitwa, sitaki kuvitaja kwa sababu najua nikivitaja nitakuwa naleta sitaki kuleta ukakasi kwa wewe msikilizaji, lakini unaelewa mafundisho nikitaja hivyo, alafu watu wanaenda kwenye hizo sherehe nzuri hizo. Ni zile sherehe zina maana yake. Ni kweli mtoto akishamaliza yale mafundisho anaenda kufanyiwa ubarikio, yaani anabarikiwa kwa sababu amekuwa na uwezo sasa kupokea chakula cha watu wazima. Lakini changamoto ni mafundisho gani anafundishwa. Kwa hiyo leo nitakuonesha kwenye Biblia mafundisho gani. Nishataja, lakini nitakuonesha tu kwa undani kidogo, ili hayo ndio ajue kama mimi nilivyokuwa mdogo nilisomaga haya, kama sikusoma haya bado mimi sijatoka, sijakuwa, bado sijamjua Yesu. Unaona, lakini ukipita haya mafundisho sita, hakika sisi tunajua wewe pia una uwezo sasa. Ushatoka kituo cha uchanga, unaanza sasa kuwa mtu, unaanza kwenda kwenye utu uzima, kwenye chakula kigumu. Paulo anasema mstari wa 14, 13, kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki. Unaona? Unaona? Kingine anasema kwa kuwa ni mtoto mchanga. Anafafanua vizuri sana mtu anayekunywa maziwa. Kwa hiyo maziwa ni muhimu ili mchanga aweze kuwa mtu mzima. Unaona? Lakini 14, chakula kigumu ni cha watu wazima. Unaona? Ambao akili zao kwa kutumia zimeweza kupambanua mema na mabaya. Kwa hiyo chakula cha ukishatoka kwenye haya mafundisho ndipo unaanza kupewa chakula kigumu ili uweze kuona tofauti. Na tavitaja baadhi, unaona, ambao ni muhimu sana. Unaona? Ni muhimu sana. Mlango wa 6. Kwa hiyo anaanza kusema sana, vitaja hapa Paulo. Anasema kwa sababu hiyo tukiacha kunena mafundisho ya kwanza ya Kristo. Kwa hiyo Biblia inasema, kwa nini niseme hivi kwa lugha nyingine, mafundisho ya kwanza ya kwanza ya Kristo ndio tunachoitwa maziwa. Unaona? Umeelewa? Na Yesu unanielewa hapo. Na mafundisho ya kwanza ya Kristo. Sasa ni yapi? Mafundisho ya kwanza ya Kristo ya ufalme wa mbinguni, sio ya dini, sio ya dhehebu. Unless dini hiyo na dhehebu mimi nitakubaliana nao hawa mafundisho yao endapo wanatumia haya ambayo yameandikwa katika Waebrania 6. Hapo tunakuwa tunakubaliana. Au watoto wanapokuwa wanafundishwa haya ndio tutasema sawa, tunakubaliana. Kwa sababu ufalme wa Mungu ni ufalme wa Mungu. Dini haitaki kupigana na ufalme wa Mungu, inatakiwa iende sambamba. Na ndio dini ikianza kwenda tofauti inaunda kitu chake. Unaona? Ambayo hicho kitu kwa lugha ya sasa hivi tunaita vyama vya mashetani au cults, au cultism au cults. Unaona? Demonic cults tunaitaga. Shinda jina la Yesu. Kwa hiyo sasa ili usiende kwa cult, inabidi dini ifuate Yesu moja kwa moja. Ili yani dini isiwe dini, iwe kanisa. Unanipata eh? Yaani kusanyiko lile liwe kanisa halisi. Kwa hiyo naendelea kusema kwamba kwa sababu hiyo tukiacha kunena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tufikie utimilifu. Anaongea kama anakanusha, lakini ndio hivyo. Anasema tusiweke msingi tena wa kuzitubia kazi zisizo na hai. Sasa ya kwanza ni toba, unaona eh? Au tunaita wokovu, ambayo mimi kwa lugha nyepesi tuite ni somo la wokovu. Nini maana wokovu? Kwa nini tunaokoka? Nini kinatokea kwenye wokovu? Unaona eh? Kwa hiyo elimu ya kwanza, somo la kwanza katika yale zile sita nimefanya hivi, ya kwanza itakuwa ni wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tusiweke misingi tena kwa kutubia kazi zisizo na hai. Kwa hiyo ya kwanza nataja ni toba, ambao kutoba inasababisha wokovu, kutubu dhambi zako. Ndio maana anasema aminie na nakubatiza utaokolewa. Kwa hiyo unapoamini na ukatubu dhambi zako unapata wokovu. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi nyingine tunasema ni wokovu. Somo la pili ni somo ambalo na wakuwa na imani kwa Mungu. Elimu ya pili ni imani, kumwamini Mungu. Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kwa kusikia huja neno la Kristo. Kwa hiyo utakuja kuelewa maana ya imani, kuishi kwa imani. Unajua sisi hatuishi kwa kuona, Mungu hatumuoni kwa macho, lakini tunamuona kwa imani. Ndani pitia mioyo yetu tunavyoamini neno, unaona eh? Ndivyo tunavyohesabiwa ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye ulivyomwamini Yesu ndivyo tunavyohesabiwa imani. Kwa hiyo niendelee kusema kwamba somo la pili katika hizo sita nimefanya hivi hili hapa ni imani. Somo la tatu, unaona eh? Inaendelea kusema kwamba mstari wa pili na mafundisho ya mabatizo. Unaona jinsi inavyofanana, zinavyoambatana hivi kama vile Yesu anavyosema. Somo la nyingine nini? Ni nini? Mabatizo. Au kwa Kiingereza baptism, ubatizo. Unaona eh? Somo la tatu ni kuwekewa mikono. Sasa unakuwekewa mikono ni kuombewa, unaona eh? Ambao ni huwa mara nyingi huwa tunapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo huwa anasemaga ni somo la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Yesu mwenyewe alivyobatizwa akaja Roho juu yake ambao ni Roho Mtakatifu, akaja huwa juu yake. Roho Mtakatifu kama mfano wa hua akaja juu yake. Kwa hiyo ni elimu ya Roho Mtakatifu. Unaona eh? Kwa hiyo ukishamjua Roho Mtakatifu unawekewa mikono, unafanyaje? Unajazwa Roho Mtakatifu. Haleluya! Unaona, Roho Mtakatifu ni muhimu sana, ni muhimu sana sana sana, ni Mungu ndani yako. Unaona eh? Niendelee kusema kwamba namalizia somo lingine ambalo ni la muhimu, inaongelea hapa, somo ambalo inaongelea hapa nyingine ni unaona eh? Ni kufufuliwa kwa wafu. Yes, kufufuliwa kwa wafu. Kwa lugha nyingine naweza kuita ni somo ambayo mimi naweza kaita somo la unyakuo. Somo la unyakuo au kurudi kwa Yesu. Ni elimu ni muhimu sana, kurudi kwa Yesu. Narudia, kurudi kwa Yesu. Unaona eh?
Alafu ya sita nilikuwa nimefanya hivi. Kwa hiyo maliza tano na kuja ya sita ni hukumu ya milele. Hukumu ya milele, Judgment Day. Habari za kwenda, habari za jehanamu, lazima mtu ajue kwamba kuna kwenda mbinguni na kwenda jehanamu. Kuna nini huko? Na kwa nini kuna hukumu ya milele, ilianzaje na kadhalika. Kwa haya masomo sita ndio maziwa, mafundisho ya kwanza ya Kristo. Nimeweka vizuri, nimeweka bayana. Na hisi nimeeleweka vizuri kabisa. Sasa imani yote ambayo haina hii masomo ya Kristo, haiti haya masomo ndio mafundisho ya kwanza kwao, sio mafundisho ya kwanza ya Kristo. Anza kuipima. Ndipo unapogundua kuna utofauti kati ya ufalme wa Mungu na dini. Umesoma mwenyewe na umethibitisha mwenyewe. Haya ndio neno linavyosema na ndivyo unavyotakiwa kufuata. Paulo uzuri aliweka vizuri na sisi kama Kristo tunafuata. Petro alisema kwamba kanisa yatamanini maziwa, unaona eh? Ni watoto changa tamanini maziwa yasiyoghoshiwa, unaona eh? Kwa ajili ya kukulia wokovu. Kwa hiyo mtoto mchanga katika roho unahitajia kukulia wokovu. Kwa hiyo wokovu wako katika hatua ya mwanzoni unahitaji haya mafundisho sita. Kwa hiyo nirudie kwanza, somo la toba ambayo ni wokovu. Somo la pili ambayo nimetaja nini? Ni imani kwa Mungu. Unaona eh? Somo la tatu ambayo ametaja hapo ni ubatizo. Unaona eh? Ambayo yote hao mwenyewe tu kama alivyosema mimi hivyo hivyo. Unaona eh? Somo la nne ni somo gani? Nitajie hapo. Najua umeandika hapo na ushataja, Mungu akubariki. Ni Roho Mtakatifu kuwekewa mikono. Somo la tano ni nini? Sio hukumu ya milele. Ilikuwa ni sitaki kutumia neno langu ambalo niliotumia. Inaitwa kufufuliwa wafu. Mimi naweza kaita unyakuo au naweza kaita kurudi kwa Yesu. Zote zinafanana. Alafu ya sita itakuwa ni hukumu ya milele kama ilivyosema. Kwa hiyo nashukuru sana mtumishi wa Bwana umesikia hayo. Kwa hiyo tutaanza series kama nilivyokuambia, nitazungumza kwa lugha hii ya Kiswahili, nitaendelea na pia nitazungumza Kiingereza. Biblia inasema na injili ya ufalme wa Mungu utahubiriwa ulimwenguni kote kama ushahidi. Kwa hiyo sasa hii ni injili ya ufalme wa mbinguni, sio injili ya dini wala dhehebu wala kanisa la aina lolote. Sio nani mtumishi wa Bwana. Yaani kuna mkanganyiko mkubwa sana. Kwa hiyo si unaona, ukikaa kwenye dini yako hivi vitu vifahamu. Unaona, Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kosa maarifa. Maarifa ya ufalme wa mbinguni. Usipojua ufalme wa mbinguni unachotaka nini, unawezaje kusimama katika wokovu? Unaona? Hata Yesu alisema kwamba nyinyi unasema kama mimi natoa pepo kwa Beelzebubu, je, wana wenu wanatoa kwa nani? Unaona, kama mimi si unanielewa eh? Ambia shetani anaweza akamtoa shetani. Yaani shetani anaweza maanisha. Of course huo ni udanganyifu. Anasema shetani hamwezi kumtoa shetani. Ni Mungu ndiye anayemtoa shetani katika maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe ndugu yangu. Kwa hiyo anasema kwamba ukijua ufalme wa Mungu ukoje na nguvu yake na uwezo wake, ndipo unapoweza kufanya nini kumshinda shetani, hauangamizwi. Unaona eh? Hivi vyote ni muhimu na shetani anacheza katika neno la Mungu. Ndio maana hakikisha kwamba tunafunikwa, tunashika vitu vingine visivyokuwa na maana. Sasa hii elimu ninayofundisha haina hii sio theology, unaona eh? Hii sio filosofia, hii sio udaktari, haina uhusiano wote na hivyo vitu. Sababu elimu ya duniani ni elimu ya duniani. Sio nani mtumishi wa Bwana. Yaani Mungu, hekima ya Mungu haiwezi kulinganishwa na hekima ya kibinadamu. Na ndio maana Mungu anasema alichagua vitu vinyonge dhaifu hivi kuviaibisha vyenye nguvu. Elimu ya dunia pamoja na umahiri wake wote. Unaona eh? Pamoja na umahiri wake wote. Unaona eh? Mpaka leo hii hatuwezi kuelewa elimu ya kwamba Yesu aliwezaje kufuka na kafuka na kapaa mbinguni. Ile mpaka leo hii elimu ya dunia inashindwa kutambua, yani kukubaliana kwamba kuna ulimwengu wa roho, kuna malaika, si unanielewa eh? Tena inatumika sasa hivi kupumbaza watu. Sio kama naisema elimu ya dunia, ninaweka tu sawa kwamba kuna elimu ya dunia ambayo inahitajika kwa ajili ya shughuli zako za mwilini kila siku. You need that, unahitaji, inabidi uifahamu na ifanyie kazi. Lakini elimu ya rohoni pia inahitajika vile vile, tena zaidi, kwa sababu hii ndio inabeba mwanzo na mwisho wa maisha yetu. Hii elimu ya duniani ni kwa ajili ya maisha ya duniani, sababu tunaishi mara mbili, tuna mwili, tuna roho. Tuna mwili, tuna roho. Kuna vya mwilini vya kutekeleza na vya rohoni vya kutekeleza. Ukipuuzia vya rohoni, usidhanie vitu vya rohoni unajipuuzia. Anaelewa, wewe ni roho, unaishi ndani ya mwili. Kwa hiyo vya mwili vizingatie na vya roho na vizingatia kama hivyo. Kuna mafundisho sita kwa mtu yote anayeamini ambao atatakiwa batizo na kuendelea kufundishwa. Akishavuka hapo, tunakuja sasa elimu, mafundisho ya watu wazima, chakula kigumu, chakula ambacho kinawapasa wale ambao waliozoezwa, ambao atakuwa ashajua neno la Mungu, na hapo Yesu atakuwa anatumia katika viwango. Nilisema nitavitaja baadhi. Kuna visomo kama, kuna elimu ziko nyingi, ziko nyingi. Nategemea sasa na hatua wokovu wakati umefikia. Kwa hiyo kuna elimu kwa mfano za ndoto, kuna elimu kwa mfano za uchawi, kuna elimu kwa mfano, sema uchawi, ushirikina, kuna maarifa Mungu ameachia sana. Kuna elimu kwa habari ya kwa mfano mwili wa damu Yesu, kuna elimu kwa habari ya miujiza, kuna elimu kwa habari ya karama za Roho Mtakatifu, kuna elimu kwa habari ya nini, urithi, nini, kuwekeza katika ufalme wa mbinguni. Natoa tu mfano tu. Elimu, yani ufalme wa Mungu ni mpana kidogo. Kwa vyote hivyo unajifunza, unanipata eh? Kwa hivyo vitu sita unajifunza, unaona kwa watumishi wa Mungu. Sisi kama kanisa ndo kama mama, na yani kama mama anavomlea mtoto. Kwa hiyo anaye ananyonya, unaona kama mtoto anavyonyonya kwa mama yake, ndivyo ilivyo ambavyo kanisa ni kama mama inavyonyonyesha mtoto wake neno la Mungu, haya mafundisho sita. Unaona kama mtoto anakuwa amekuwa anakaa vizuri, anapoanza anaanza kula chakula kigumu. Kwa hiyo chakula kigumu kinakuwa unaanza sasa kuingia katika masomo mbalimbali mengine Mungu anakuleta. Biblia inasema kwamba anayeokoa ni Mungu, unaona, anayekuza ni Mungu. Sisi hapa tunafanya kwa sehemu, kuna kupalilia sijui nini, unaona kama ni tunaongea mbegu, unaweza ukaipalilia ukasafisha ukamnyunyizia, lakini anayekuza ni Mungu. Unaona anayekuza yeye ni Mungu. Kwa kila somo ina umuhimu wake. Na niseme kitu kingine, kama ambavyo nyumba au basi kwenye familia malezi hayajengwi tu na mzazi peke yake, inajengwa na mazingira yanayokuzunguka na marafiki na majirani, unaona Kwa wako wengi ambao wanachangia katika maisha yako kujenga. Hata maadui ni sehemu ya kukujenga katika maisha yako. Unaona? Kwa hiyo sasa katika wokovu kuna hicho kitu ukifahamu. Usitegemee kwamba unatakiwa ujifunze kwa mtu mmoja. Na ndio kusema mtumishi wa Bwana. Yaani Mungu ametufanya sisi tushirikiane. Ndio maana tuita wote ni kanisa mwili mmoja. Mwingine ni kichwa, viungo, masikio, macho, pua. Unaona sisi ni mwili wake kuanzia hapa kushika chini, sisi ndio mwili wake. Kuna mtu ni mkono, kuna mtu ni vidole, kuna mtu ni dole gumba, kuna mtu ni index finger, kuna mtu ni katikati, unaona kidole cha katikati, kuna mwingine ni unaona huku, unaona kuna mwingine ni kifua na viungo vingine vyote. Sijui unanielewa mtumishi wa Bwana. Kwa hiyo tunatakiwa tushirikiane. Usijifunge kwenye yani narudi kwenye dini na dhehebu. Unaona, usijifunge kwa mtumishi Mungu mmoja kama mimi peke yake. Hapana. Unaendelea, no, you have to expand, no, ujifunze kwa watu wengi. Nyumba haijengwi na fundi mmoja. Mafundi wengi wanakuja wanajenga. Kila mmoja, huyu atashika tofali, ataongeza tofali, huyu atachanganya zege, huyu atachanganya kokoto, huyu hapa ataleta mota, samani, ataleta udongo tunaitaga ule, itachanganywa. Unaona, italetwa pale. Kwa hiyo fundi, yani nyumba haiwezi kujengwa na mtu mmoja. Mwingine atachimba msingi, mwingine atapasua mawe. Kwa hiyo nyumba yote inafanya kazi, mwingine ataleta material site, mwingine ataagiza, mwingine ataitengeneza kwenye kiwanda huko. Kwa hiyo unakuta nyumba mpaka inakamilika imefanywa kazi na watu wengi. Bwana Yesu asifiwe ndugu yangu. Nahisi upate elimu. Nahisi ni kitu kizuri. Kwa hiyo unakuta mimi hapa kama mafundisho sita, tutakuwa ni ya mwanzo tu. Kama kuna watu wanafanana mimi na au bora zaidi, pia nao wasikilize. Unaona? Au wengine wanafanya nini, unaona, wasikilize. Lakini sio, unaona, yote ni kwa ajili ya kujifunza. Na ndio mtumishi wa Bwana. Mafundisho sita, haya ndio maziwa. Unaona mtumishi wa Bwana. Kwa hiyo nitakuwa na taenda, Mungu atanijalia, nitakuwa nafundisha taratibu mpaka yapate haya. Na Mungu akubariki. Mimi naitwa, baadaye sikujitambulisha, mimi naitwa John. Tutawasiliana, tutaonana tu kwa msaada wa Bwana. Naitwa John, ni mwinjilisti tu. Iwe hivyo kirahisi, tukieleweke hivyo. Na Mungu akubariki sana. Tuendelee kumtumikia Mungu. Hizi ni siku za mwisho, tutakuja kuzungumza pia, na Mungu akubariki.